Fonsina Juma, natokea Nyanshana.
Sawa. Nyanshana hapa.
Namshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyoweza kunifanyia juu ya mwanangu.
Ndio. Ndio, mtoto wako anaitwa nani?
Mnamo anaitwa Jessica Juma.
Jessica. Ehe, nini Mungu amemfanyia mtoto wako sasa?
Mnamo tarehe 1 mwanangu alikuwa chumba cha bahati nasibu,
Ehe. Chumba? Chumba cha bahati nasibu.
ICU.
Ah, chumba kumbe ya ICU inaitwa bahati nasibu. I say chumba cha bahati nasibu bracket ICU. Manake pale ni kufa au kupona, kupata au kupotea. I say. Kwa hiyo alikuwa chumba cha bahati nasibu ICU.
Alikuwa chumba cha bahati nasibu mnamo saa 8 nikaa nimeingia mle kumwangalia, nikaa nimeenda na simu yangu, nikaa nimepiga kesha na ukombozi. Kwa bahati nzuri namshukuru Mungu wakawa wamenipokelea.
Simu kapiga.
Nikapiga simu kesha na ukombozi waweze kunisaidia kumwombea mwanangu.
Ehe. Ehe.
Kwa bahati nzuri nikawa nimepokelewa, namshukuru Mungu akaniombea takriban watu 4 waliomba kweli kwa muda mrefu.
I say, tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya wale wa kesha na ukombozi.
Mwanangu
Pokeeni upako zaidi kwa jina la Yesu. Ehe.
tatizo lake alikuwa na kansa ya damu.
Kansa ya damu.
Walivyomuombea
Tulia pale, kansa ya damu. Madaktari, kuna kansa hatari kama ya damu? Mimi nadhani hiyo ndio kansa mbaya zaidi hiyo. Hiyo kansa, mtu akiwa na hiyo kansa ukimgusa hivi anasikia anaumia. Si ni kweli? Ukimgusa hivi anasikia anaumia.
anaumia.
Ehe.
Walivyomuombea, walivyomaliza, namshukuru Mungu mwanangu akapiga chafya, alikuwa hajitambui vyote vile, akaamsha kichwa akaniangalia. Tangia siku hiyo kwa kweli namshukuru Mungu mwanangu alikuwa hawezi kutembea. Sasa hivi ndio huyu hapa mnamuona.
Oh.
Alikuwa hawezi kula, alikuwa anatumia mpira. Namshukuru Mungu aliye juu mbinguni.
Na umekaa kwenye kiti mnaacha kumshangilia Bwana. Pigia Yesu anayefufua wafu. Kwa hiyo kule ICU alikuwaje? ICU alikuwaje?
Alikuwa hajitambui.
Yeye alikuwa kwaje? Alikuwa ongei, alikuwa afanyaje?
Yaani alikuwa haongei, alikuwa amebakiza tu anafanya tu hivi, yaani alikuwa ananyoa tu mdomo.
Alikuwa anafanya tu mdomo hivi.
Mwili mzima ulikuwa umeshakuwa wa baridi.
Oh.
Mifupa yote ilikuwa imeshalala mpaka wakawa wanatafuta mshipa wapo wamuongezee maji ukawa umekosa, wakawa wananiita nimpashe ili waweze kumwekea damu kwa sababu kila dakika alikuwa anaishiwa damu. Akiwekewa sasa hivi saa 4 kufika saa 5, saa 12 jioni hana damu, ni maji na damu. Ukipitisha kwenye mshipa unakuta maji, damu ni kadone done tu hivi.
I say. Kwa hiyo mpaka ilikuwa lini amepona sasa? Ana muda gani?
Tarehe 1 ndo muujiza uliotokea.
Tarehe 1 mwezi wa 12. Mpaka leo ongezewe damu wala maji.
Tangia hapa hajaongezewa tena maji wala damu.
Umezaa mwanao yuko ICU. Unaona huyo anakufa, anakufa, kumzuia asife uwezi. Unaendelea kulia, unalia, unalia, Mungu, oh jamani. Huna uwezo, kuna wakati huna nguvu ya kufanya. Yaani huwezi kuzuia kifo. Unafanyaje? Hapo ndipo unamhitaji nani? Mungu. Unasemaje sasa? Unawaambiaje watu wengine?
Kwa kweli waumini wa Mkombozi, tunaomba tumwamini Mungu, tuendelee kumwombea na baba yetu, Mungu aweze kumwezesha, aweze kutuombea sisi wananchi wa hapa Nyanshana.
Wewe ni Wanyanshana hapa.
Ndiyo.
I say. Jirani yetu wewe.
Amina.
Mbona siku zote ulikuwa hauji?
Kwa kweli siku za nyuma nilikuwa nikisikia maneno juu anapomsema baba yetu, ni kwa kweli nilikuwa naamini.
Maneno. Ulikuwa unaamini nini?
Walikuwa wanasema wewe Freemason, ndivyo wanavyosema, wewe mchawi.
Mimi nafanyaje hapa? Haya. Hapa Nyanshana hapa. Na ulikuwa unaamini?
Sikujua sasa kwa sababu nilikuwa hajanitokea. Alivyonitokea nikaja hapa nikaomba, namshukuru Mungu aliye.
Watu wa Nyanshana Bwana Yesu anawaona na nyie. Na nyie siku yenu itakuja teme. I say. Kwa hiyo jamani, huyu mama mwenyewe hata mimi nilikuwaga siamini. Kwa nani alikuwaga naamini? Hata mimi nilikuwa siamini.
Mpaka na mimi aliponitokea, mimi nilitokewaje? Unajua, nilianza kuamini baada ya kuanguka juu ya mti. Nikaangukia mgongo. Sasa nilikuwa siamini habari ya uponyaji. Kwa hiyo niko shule, sasa siwezi kutembea, naenda hivi. Ile saa mgongo umeshika. Ilikuwa 94 nakumbuka hiyo. Sasa nikaingia kwenye semina moja, mhubiri moja, walikuwa vijana wanahubiri. Mmoja akasema Bwana Yesu ananionyesha kuna mtu amekaa hapa, mgongo na muuma kweli, atoke mbele. Mimi sikutoka sasa hapa. Hii ni nikafikiri ni mbinu hizi. Nikasikia atoke mbele. Tulikuwa watu kama 20 hivi semina hiyo. Toka. Nikaona kweli Mungu anaongea kweli, yani anione mimi kabisa. Ah, sio haiwezekani. Kwa hiyo nikagoma. Wakatoka watu wengine. Yule mhubiri alitoka jasho, anasema Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu tena mwanaume anaumwa mgongo hapa, hawezi hata kukaa, hata kutembea hawezi, atoke. Tuko 20 lakini sitaki kutoka. Amini usiamini, pamoja na ugumu niliokuwa nao, nimetoka nje ya mlango wa kanisa kuja kuangalia mgongo umepona.
Amina.
Huwa si ndipo nilipoanza kuamini. Ndio maana napenda sana kutabiri, kwa sababu ilinitokea mimi mwenyewe.
Amen.
Haya, kwa hiyo unawaambiaje wakazi wa Nyanshana na majirani zako?
Naambia wakazi wa Nyanshana waamini Mungu yupo juu ya madhabahu ya ukombozi.
Amen. Hebu mtoto wako, unaitwa nani?
Naitwa Jessica.
Unaitwa Jessica.
Jessica.
Unasoma la ngapi?
Darasa la 4.
La 4. Una miaka ngapi?
10.
10. Utaishi miaka mingi sana.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Tunaua, kanyosha mikono yako, tunaua hiyo kansa kwa jina la Yesu. Katika msimu wa Christmas, binti huyu apone.
Amen.
Afya irudi.
Amen.
Kansa ife. Iwe ni kansa ya kurithi, ife kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kuanzia leo kwenye ukoo wao asitokee mtu mwenye kansa tena katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen. Bwana Yesu akubariki. Tembea, tembea.